Richie, for how long umekuwa ukidate na Joy?
Sasa hivi nadhani kulingana na miaka ni kama miaka 3 kama sikosei. Ni kama miaka 3.
Richie, challenge gani unapatanga ukiwa na Joy kwa uhusiano wako wa mapenzi?
Kwa upande wa challenging, unajua inategemea, unajua kwenye
Watoto Mombasa wananga haya. Wa enyewe mapenzi iko wadau. So Joy, ushaijipata kwa ukitaka kumcheat, maybe ushaimcheat Richard?
Shawai.
Ushawahi?
I think Namo.
Ah, namo, uko na simu yako?
Ndio niko na.
Uko nayo? Mpenzi wako anaweza taka kujua kama unamcheat. Mimi ni Moha, mimi ningeenda kwa simu yako na sanitize na
Unajua sikuwa naona haja yoyote ya paka kutuingiliana kwenye masimu tutafute. Hivi kwani Moha umekuja hapa uniharibia mahusiano yangu ama shida yako nini?
sijakuja
Kwa nini mimi nimechana na Mo? Mimi ni mjinga, si ndio? Mimi nimemwacha Mo kabisa sababu yako. Umenifuata ukaniomba, ukaniambia naomba tukae pamoja tule mtoto mwenye yuko tumboni pamoja. Mimi wewe si mwanamume bora kwangu.
Of course mimi naona bora kwako. Kwani jipi kubwa ambalo limefanyika?
Wewe si mwanamume bora kwangu.
Sasa hili na lako sasa hivi kubwa ni lipi? Wewe kama ni ajana wewe kuhusu nini?
date 18. Hii ni message ya jana.
Hebu nipe simu yangu kwanza hapa. Wacha.
Utamebezea mtoto kwanza mlete.
Jinga sana.
Mlete hapa.
Unaona Moha, nikwambie kitu. Ni heshima tu ya mke wangu. Lakini unaona maji hapa. Sijui kama unaona maji hapa. Ni heshima tu ya mke wangu. Mimi nakwambia kabisa. Ni heshima tu ya mpenzi wangu ndiye naye mimi, mke wangu ninayempenda. Lakini kama sivyo mimi ningekuwa nimekutupa kwa zamani sana. Ningekusikize leo.
Mimi si mamako, siwezi kuzaa.
Haisifikie huko. Mimi nakupenda sana.
Hey.
Mtoto atateseka, mimi nakupenda.
Mwacha sasa.
Angalia, mimi hata namba yake ukataka hii, mimi naifuta na kupatia simu.
Nimelea mtoto. Nimelea mtoto.
Sijui kama unanielewa.
Ningempatia tu heshima.
Uko kama kwenye umetoka umempata wapumbavu, mimi si mpumbavu. Nitakushainia sasa hivi, nitakuchenjia sasa hivi.
Nitakushainia pia, niko na team.
Usiniletee ujinga.
Niko na team. So ladies and gentlemen, you are watching Moha Classic TV and I'm coming live from 001. I'm your favorite guy here in YouTube. What's up? It has been a minute since tukue hapa hivi. Today, I got a couple over here. Oh my God, now it's a family by the way. They are blessed with one kid. Yeah, so I'm here to sanitize them. By the way, Joy, tumekuwa tukiongoja your boyfriend for so long. Na at long last we are here. So YouTube, most of all, we are at 81,000 subscribers. Make it happen to 90,000. Kitu rahisi tu, unajua ni nini? Kusubscribe. Kusubscribe. Kuna sauti kubwa mahali kwa mahali. Ikifanywa hivi kidogo the better. Management. Good. Yeah, so Habari gani Joy?
Safi.
Poa.
Richard.
Richard, yeah.
Nimesikia kimekuita Richie.
Yeah, Richie, unaweza kupisha Richie.
Naona umebarikiwa hapa hivi na Richie Junior.
Yeah, this lovely handsome boy anaitwa Ethan.
Ethan.
Yeah, Ethan.
Wow.
Ethan Richie.
You are a family.
Yeah.
Habari Joy?
Poa.
Uko salama?
Niko salama.
Unasikia aje?
Nasikia raha tu kama wanawake wengine venye wao wanasikia.
Unasikia raha tu? Nice. We're here to empower, first of all, to educate, now most of all, to support each other. So if you are there and you just want to support Moha Classic TV, reach me and uniambie, you know what, you are doing an amazing job. Kula nyama hapo hivyo ya kilo. Yeah, so Devi, for how long have you been dating with
Richie.
Richie? Pole sana. Richie, for how long umekuwa ukidate na Joy?
Sasa hivi nadhani kulingana na miaka ni kama miaka 3 kama sikosei. Ni kama miaka 3 kwa sababu nilikutana naye hivyo, tulikuwa napata upepo wa bahari kidogo. Naona ndo nikamuona. Unajua sisi wanaume mtu kishakiona kwa mara ya kwanza na nilikuwa nishampenda, nilikuwa naacha nijaribu ku express feelings zangu kwake.
Unapita. Kweli.
Lakini nashukuru Mungu alinielewa na imefikia hapa ilipo, sababu nilikuwa nina malengo naye.
Na kaflow na Richie.
Ah, kabisa.
That is it, Joy. For how long have you been dating na Richard?
Ah.
Umedate naye kwa muda gani maybe?
Maybe point of correction, sababu the first time ukiongea na mimi nilikwambia, na sasa pia amekwambia tena. Miaka 3.
Miaka 3. Wow. Basi mmebarikiwa. Joy, niko na swali moja kwako. Ni challenge gani unapatanga kwa mahusiano yako mapenzi ukiwa na Richard?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna challenge. Ai, chakula usiku unapata unanona.
Kila kitu napata.
Kila kitu unapata. Chakula unapata.
Vyakula vyote napata.
Mavazi unapata.
Mavazi napata.
Mchezo mnafunga mbao.
Ndio kwamba vyakula vyote napata.
Hiyo ni fiti. David, ni challenge gani unapatanga ni Richie?
Naam.
Challenge gani unapatanga ukiwa na Joy kwa uhusiano wako wa mapenzi?
Kwa upande wa challenging, unajua inategemea. Unajua kwenye mahusiano hakukosi migogoro, unaona?
Kweli. Juu mmekuwa pamoja kwa hizo miaka, acha nisimame hapa katikati yenyu.
Kabisa miaka 3. Sawa.
Hapo ndo niache kumove.
Ndio.
Umekuwa na challenge gani na huyu mwanadada?
Nikirudia tena kwa hapo nyuma ni kwamba migogoro ipo katika wanandoa na tumepitia mingi. Kufikia hiyo miaka 3 mpaka kufikia sasa tumpata huyu mjuni hapa, tumepitia mingi. Migogoro ipo, si kwamba eti hakuna, kuna ile kukosana, lakini inategemea mnaishi vipi kwenye ndoa, sababu nampenda sana na yeye pia ananipenda, unaona?
Kweli.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida vipo na lazima tuvishinde ndiposa tuzidi kusonga mbele, kusonga mbele.
Kusonga mbele.
Lakini ukifikia sasa hivi nimeona kwamba ni mwanamke ambaye ananifaa kwa kweli, ananifaa sana kwa sababu
Kweli. Kweli. Kuna matime ulikuwa umemwacha akaendea mwanamume mwingine pale hivi.
ni ukweli, unajua ni ukweli kwa sababu kama nilivyotangulia kukwambia kwenye mahusiano kuna mambo mengi sana.
Kweli.
Kwenye mahusiano kuna mambo mengi, ukiona paka watu wamesimama imara sio rahisi, ni kama wamepitia changamoto nyingi. Lakini tuseme ni neema tu za Mwenyezi Mungu mpaka tumefika sasa hivi, tunashukuru tu Mungu sababu ukipata mwanamke mpaka ameamua kuzalia hivi sio rahisi, sio rahisi.
Ukafika place umefika. Kweli. Si rahisi. Kweli.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Joy, unampenda Richard?
Nampenda sana.
Unampenda? Piga hadi kapeg jamani. Ah, mpige hadi kapeg.
Naona haya.
Unaona haya, mpige hadi kapeg Joy. Watoto Mombasa wananga haya. Wa enyewe mapenzi iko wadau hapa hivi nje. Kama una mpenzi shika mti. So Joy, ushaijipata kwa ukitaka kumcheat, maybe ushaimcheat Richard?
Shawai.
Ushawahi?
I think Namo.
Ah, Namo alijua.
Alijua, si aliona kwenye mitandao.
Reaction yake ilikuwa gani?
Baadaye tulikutana, unajua mimi na yeye tulikutana kwenye mtandao wakati nikiwa sasa haikuwa ile serious nini.
Oh. Kweli.
Sababu nilikuwa na Mo.
Kweli.
Alafu ilivyotokea hivi na Mo nini? Aliona.
Aliona. Reaction yako na Joy kukucheza ilikuwa gani? Ulifeel aje bro? Juu si rahisi.
What I can say ni kwamba haikuwa rahisi kwa sababu nakumbuka ilikuwa
Kweli. Na watu husameheana. Ama?
ni kweli kusamiana watu kusamiana. Nakumbuka nikikumbuka vizuri kwa kumbukumbu yangu ya haraka, huo wakati nakumbuka tena nilikuwa na masela tu maskani. Nimekaa nimetulia. Sasa wajua sina mitandao yetu hii kupekua pekua nini. Sasa kujaribu kupekua pekua hivi nikaona sura yake mimi.
Ukapata na Moha Classic.
Sasa exactly Moha Classic. Nikashindwa kwani vipi? Kujaribu kuingia hivi leo hapo ndani, nilienuka tu hapo nikaenda tayari mimi nyumbani tu, kwa sababu ile kitu nilisikia moyo wangu kwanza umepasuka ghafla.
Kweli.
Nikashindwa hivi ni kweli ama nikajaribu kupekua tena hivi, mambo ni yale yale.
Ama ni nini? Kweli.
Unaona? Ndio maana nikachukua nikasema kufika sasa hivi wacha nimtafute.
Kweli.
Wacha nimtafute paka nimpate.
Kweli. Ushai cheat Joy kuhusiana wako mapenzi? Hapo kwa miaka yenye mmekaa.
Sidhani.
Au dhani?
Na sidhani.
Aya, in any way, nimekupea tu 1 minute. Unaweza kuwa una cheat Devi kwa sai?
Hapana.
Hapana. David.
Naam.
Si David, Richard. Pole. Niko na David hapa nyuma na ananitatiza kidogo. Unaweza toka kidogo uogelee kaka? Jina yako nisitaje sana hapa hivi, si ndio? Richard, ushai cheat Joy?
Naam. Kwa kweli mimi nampenda sana mpenzi wangu. Sasa sidhani.
Au huwezi.
Siwezi mcheat. Siwezi mcheat ya.
In any way, ukipata kikucheat utafanya nini?
Kwanza ningesema inategemea. Unajua kucheat inategemea ni vipi.
Kweli.
Kwa sababu unaweza pata mtu anakwambia ana cheat, lakini si kwamba pengine ni upande ule wametembea paka wanakuwa na ngono kwa pamoja, unaona? Inategemea pengine wamepatana lini, wamekaa miaka mingapi, unaona?
Kweli.
Kwa hiyo nikiona kwamba ni jambo ambalo limekuwa na pengine nigundua kwamba ni kitu ambacho kimekuwa na uzoefu, hapo inabidi tuangalie upande wa pili ni upande gani.
Kweli.
Itabidi niangalie upande wa pili, plan B nafanyaje? Kwa sababu kumpenda ndio nampenda kweli, amenizalia, lakini maumivu ya mapenzi hafananishi na maumivu mengine yoyote.
Kweli. Umesikia mambo ya Devi hapa?
Nasikiza.
Unasikiza? Ukipata Devi akikucheza, utaendelea kumdate, utafanya namna gani?
Nategemea.
Unategemea?
Sasa mimi nilifanya kosa kubwa zaidi.
Haya, simu, uko na simu yako? Nisaidie nayo. Utanisaidia na hii yako? Saidia na hii yako. Haya, hii ni yako. Haya, Devi, uko na simu yako?
Ndio niko nayo.
Uko nayo? Mpenzi wako anaweza taka kujua kama unamcheat. Mimi ni Moha. Mimi ningia kwa simu yako na sanitize, naangalia yenyewe kama kuna kitu naweza kuwa mnaongea hapo ndani, nachukua yake napitia pia.
Sijakuelewa bado, hebu jaribu kufunguka kidogo nipate kukuelewa sababu.
Kunielewa.
Ndio.
So, naingianga kwa WhatsApp, kwa messages na jaribu kuperuse kama kuna mtu mwingine maybe unaweza kuwa uko na yeye kwa uhusiano wa mapenzi na yeye. Na kama kuna messages ziko deleted, naunganisha hapa hivi na simu yangu naipitia.
Sasa samahani kidogo, ningependa kuuliza hivi. Kilichokuletwa kuleta wewe hasa mpaka kutukutanisha, kunitafuta mimi mpaka kuja mahali kama hapa tena kuwa na wewe hivi sasa hivi tuko hapa, ilikuwa ni kipi? Ni kwamba ujue kwamba sisi tumerudiana kwenye mahusiano ama ni kuingilia undani kabisa kwenye mahusiano? Sijakuelewa bado.
Siingililii undani na Joy aliniambia anaweza muangalilia tu kama mpenzi wake anaweza kuwa anamcheat.
Tupeane simu.
Unajua unakosa kuelewa Joy. Kwa sababu lengo la madhumuni ya sisi kukutana hapa sasa hivi mpaka Moha kuja hapa ni lipi haswa? Sijaelewa. Kwa sababu tumekupatia kiufupi historia yetu vile ilivyokuwa, aliyoyafanya mpaka kurudiana tena. Sasa nashindwa sasa hivi kusema kama unataka simu zipekue kwa nini?
Wewe kwani wanichiti?
Hapana, mimi sikuchiti.
Basi mpatie angalie, hakikishe. Jua ni vizuri kwa sehemu aliniambia ni vizuri hakikishe watu wajue kuwa kweli nimepata, sababu watu wananitukana kwenye mtandao.
Kwani umpendi?
Unajua sasa hivi kwanza ni jioni. Mtoto naye ukimwangalia ubaridi ni nyingi. Sioni kama kuna haja kuingia kwenye masimu tena tutafute mambo mengine yasiyokuwa na msingi.
Hebu peana simu tumalize tuende zetu nyumbani kwanza. Peana simu. Mimi hata ninachoka pia. Peana simu. Kwani kupeana dakika 2? Ama ufunguke tu na kuchiti.
Leta tu ama
Mimi nijue wanichiti basi.
Mimi siwezi kuchiti. Mbona lakini unanifikia hali unanifikia. Mimi mpaka nikutafute nikupate tena nitakuwa nakuchiti kweli? Hiyo itakuwa ni akili ya mtu mzima kweli anafanya? Mimi mtu na shughuli yangu, nina namba za watu wengi hapa kwenye simu yangu.
Sasa basi unichiti mpe.
Ni watu wengi ninaongea nao hapa.
haya, hii ndio simu yako. Shika hii Joy, nishikie hapo.
Ndio, ni simu yangu.
Sasa tuingie kwa simu ya Joy. Simu ya Joy ndio hii. Haya, tuingie kwa messages, ndio? Weka pattern hapo. Good. Haya.
Nina mpaka profile.
Joy, uko na Mida hapa. Mida ni nani?
Dadangu.
Ni dada yako. Uko na Mima hapa hivi. Mima ni nani?
Dadangu.
Dada yako. Uko na Nicola hapa.
SCBB.
Haya, Hussein ndio huyu hapa hivi. Hussein alikutext akamwambia habari ya asubuhi, habari ya asubuhi Joy. Nikuulize, leo kuna classes kweli? Akamwambia kuna classes, utafika mapema. Akamwambia a a. Ukamwambia hapana, niko na mtoto na kuna mtu naweza achia. So we enda leo unisaidie. Unasoma?
Ni mambo na nini? Yaani huwa nasimamia classes.
Wewe unasoma classes za beauty?
Beauty.
Oh, nice. Aya, kuna Moham, kuna ila mbona msave Richard? Si at least ungemuita mpenzi ama kitu kingine jina inavutia kidogo.
So you
Richard alikutext, acha nisiingilie kwa message zenyu jamani, lakini hapo kuna Malavidavi. Kuna Mama Joy, kuna Mama Esther, kuna Mama Chris. Aya, ni nani huyu anajulikana kama Richard?
Sasa si ni mume wangu.
Ni mume wako? Sasa ungempa jina kingine katamu hadi Joy.
Yuko na namba 2. Moja nimesema my hubby, nyingine ni celebration.
Oh. Acha tutype hiyo my hubby. My hubby. Jamani, huyu msupa amekutext hapa hivi akakusave my hubby na kimaua hapa hivi cha mapenzi. Unasikia aje? Najua simu yako unaikataa sana. Acha tuiperuse tu kidogo.
Wewe ndio kwa mpaka profile hapo.
Tuipitie hapo hivyo ndani. Ai jamani. Hii si mapenzi ni nini? Hii si mapenzi ni nini? Hii si mapenzi ni nini? Eh? Hii ni mapenzi. So, niwekee password. Niwekee tu password. Aya, hapa tuko na tuanze na wapi Joy?
Tuende kwa calls.
Tuanze na calls. Ehe, calls kuna Chris, kuna Joy Love, kuna Queen B. Who is this Queen B? Kuna Mida, kuna Misa na kuna Mima bado. Ehe. Kuna Cleopas Teacher, kuna Dr. Jeff.
So
Hiyo Queen, ni Queen B.
hiyo Queen B. Acha tuangalie vile kwa messages, so Queen B ni nani?
Huyo.
Acha tutype hapa juu.
Nitakuwa pia namba yangu alisave hivyo nyingi ya Safaricom mama Airtel.
Queen B. Ehe, namba yako imeisha na nini?
44.
44. Hii namba iko hapa imeisha na 52, imeandikwa Queen B. Na Queen B ako maeneo za Nyali. So amemuuliza aje, habari ya asubuhi, akamwambia jema. Tulikuwa na nini? Hebu nisomee hii tafadhali. Habari ya asubuhi, habari njema. Tulikuwa na uhusiano, ha? Tulikuwa na mahusiano na wewe. Okay, ni kitu nimeishi kusikia na sitaki kuambia bla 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 bla. Acha nisome Kiswahili naelewa tafadhali kidogo. Haya, Queen B ndo huyo hapa hivi. Alikutext akakwambia aje, "Yo, Richard, good morning." Ukamwambia good morning. Tulikuwa tupatane leo in town. What really happened? Ukamwambia hapana, nimekuwa held up tu kiasi but niongoje. I must take you to Pizza Inn. Ukamwambia no problem. Unajua that Joy alijifungua? Ukamwambia but worry less. Nilikwambia ukae na yeye tu juu ni mke wako, lakini mimi niko ready kukupatia kila kitu na pesa natafuta sahii natafuta kwa ajili yako juu enyewe uko ndani ya moyo wangu. Huyu Queen B ni nani? Devi anakuambia ako ndani ya moyo wako na hata kama ulijifungua mtoto na Joy haimaanishi eti Joy ni wako. Ulimwambia tu uko na yeye for the moment until upate kitu nataka. Unaweza kuwa unataka nini kwa Joy?
Unajua sikuwa naona haja yoyote ya paka kutuingiliana kwenye masimu tutafute. Hivi kwani Moha umekuja hapa uniharibia mahusiano yangu ama shida yako nini?
Sijakuja kukuharibia mahusiano, nimekuuliza tu swali, Mr. Devi.
Sasa ndo nakuulizaje wewe kilichokuleta?
Joy,
So mjibu Queen B ni nani?
Unajua nakosa kuelewa mimi. Wewe kilichokuleta hapa ni kitu gani? Uniharibia mahusiano yangu ama shida nini?
sijakuja kukuharibia juu ameniita.
Mimi ndo nimemuita Moha.
Na kuniita
Nilikuwa nataka kujua mahusiano yetu yakoje. Kumbe wewe uko na mpaka mwanamke umemsave Queen B.
Sasa hivi kwa nini huku nitaarifu kwanza kabla ya kumuita? Ilikuwa kuna haja gani uje umuite?
Mimi umemsave vipi? Sijui Joy Love. Yeye umemsave Queen B kumaanisha kuwa ndio muhimu kwako kuliko mimi, si ndio?
Unajua unakosa kuelewa. Haimaanishi kwamba kila mtu unapoongea naye kwenye simu basi una mahusiano naye. Si kwa maana hiyo. Mimi nina malengo yangu sababu ya huyu mwanamke amenisumbua sana, lakini mimi si kwamba eti nina haja naye. Mimi sina haja naye.
Yaani kumaanisha kuwa yani Moha huyu hana tofauti yote na Mo, si ndio? Mimi kurudi yani
Sasa hivi unataka kunifananisha mimi na yule mpuzi, mjinga namba moja yule.
sasa mimi nitajua wewe na wewe umefanya mangapi?
Wanifananisha mimi na mpuzi yule uliomfumania huko.
Alafu tena to make the matter worse.
Siwezi fanya ujinga kama huo mimi.
Na huyu Queen B ni nani?
Mimi
Mlikuwa mpatane kwa Pizza Inn, umpeleke mahali. Ashakupeleka Pizza Inn?
ngoja Moha, mbali na pizza ina nini? Mimi ndo nimemfumania alafu yeye sanda yuko na sauti, si ndio? Kuliko mimi, si ndio? Juu anaona mimi siwezi pandisha sauti juu sababu nishavifanya, si ndio? By the way, wewe unajua jinsi gani kuwa mapenzi yanauma?
Unajua unakosa kuelewa. Sikiza nikueleze kitu. Kitu kilicho hapa Moha hiki. Sijui kama unanielewa. Huyo mwanamke mimi nilipokupatana naye huyo mwanamke, nimepatana naye baada ya kwamba huyu zile habari kule zimeenea. Sijui kama unanielewa.
Na kwa nini hukumwacha?
Wakati nimeachana ndio nilikuwa niko na huyo mwanamke.
Mbona mimi nimeachana na Mo? Mbona kwa nini mimi nimeachana na Mo? Mimi ni mjinga, si ndio? Mimi nimemwacha Mo kabisa sababu yako. Umenifuata ukaniomba, ukaniambia naomba tukae pamoja tule mtoto mwenye uko tumboni pamoja. Mimi sikukataa sababu nilijua you are the best man kwangu. Ha?
Of course I'm the best man kwako mpaka sasa hivi, ndio maana niko na wewe.
Sasa kwa nini bado uko na huyu msichana kama ulikutana naye kabla mimi? Kwa nini bado uko naye?
Unajua kwa vitu alivyonifanyia huyu mwanamke ni vikubwa, jambo la kwanza.
Hata kama ni vikubwa aje, already uko na family bro. You have a family man.
Sijakataa, lakini sio kirahisi hivyo. Naelewa, ndio maana nilikuwa niko kwenye process ya kuachana na mwanamke.
Na mbona hukumwambia ukweli?
Kwa
Unafaa umwambie ukweli, mke wako mnalala na yeye.
nampenda, ndio maana sikumwambia ukweli, maana naogopa.
To make the matter worse, tusifanye kitu kwa big deal Moha. Kitu cha kufanya, mimi nilikuwa naomba tu nijue kama kweli ni mwanamume bora kwangu, si ndio? Na nimejua si mwanamume bora kwangu, si ndio?
Mimi ni mwanamume bora kwako. Of course mimi ni mwanamume bora kwako. Kwani jipi kubwa ambalo limefanyika?
Wewe si mwanamume bora kwangu. Wewe si mwanamume bora kwangu.
Sasa hili na lako sasa hivi kubwa ni lipi?
Langu ni zaidi sababu gani? Langu si zaidi by the way.
Ama yote umefanya ili uje unidhalilishe mimi?
Langu si zaidi by the way. Langu nilifanya ile kujua kama Amo is the best man kwangu. Wewe sikutaka kufanya njia hiyo. Sababu gani? Nakupenda. Yeye nilimfanyia njia hiyo kwa sababu gani? Ilikuwa simwamini, nilikuwa naambiwa story kumuhusu nyingi na mpaka messages zingine pia ilikuwa natumiwa screenshots naziona. Mpaka nimetuma beshte zangu wamtongoze. Wewe beshte zangu wangapi nimewatuma kwako umewakataa. Kumbe uko na mwanamke lako umeendelea kwako kando.
Unajua unakosa kuelewa. Huyu mwanamke kama nilivyokuambia, huyu mwanamke nimepatana naye baada ya mimi na wewe kwamba tumekosana. Sijui kama
Yaani mimi
Lakini alikuwa amekutext jana.
unanielewa. Wewe unatulia bana, acha upumbavu.
Hii ni message ya jana.
Wewe fala nini wewe? Mbona unaingilia vitu ambavyo kuhusu?
Hii ni message ya jana date 18. Date 18.
Wewe kama ni ya jana wewe kuhusu na nini?
Hii ni message ya jana.
Hebu nipe simu yangu kwanza hapa. Wacha.
Tano mezi ya mtoto kwanza mlete.
Jinga sana.
Mlete hapa.
Wewe unaingilia vitu ambavyo vikuhusu, vitu gani unavyovingilia ambavyo vikuhusu? Kupekua pekua simu za wenyewe. Kwa hiyo hivi umekuja unaribia mahusiano yangu.
Vya sababu mimi ndo ninamuita.
Ni Joy amekuita, ameniita hapa.
Vya sababu mimi ndo ninamuita nije nijue. Mimi kama ningekuwa nataka kufanya kama nilivyofanyia Mo ningefanya. Lakini sikutaka kufanya sababu is not the best way kufanya hivyo. Kwenye nini, kwenye channel watu wengi sana wamenitukana venye nilifanyia Mo. That's why nikamuita Moha tufanye hivyo. Nijua kama wewe ni loyal man kwangu, tutafute mtoto wetu tumpate. Nani Amo arudishe mtoto wetu. Lakini imetokea kuwa wewe you are the same man. Wanaume ni wale wale, unasikia wanaume ni mashetani, wanaume ni wale wale. All men are evil bwana. Kwa hiyo Moha, mimi cha kufanya ni nimekwambia nampenda, si ndio? Nimebadilisha roho, simpendi tena. Ni basi. Nilikwambia kuishi single mother ni uzuri, si ndio? Acha nikae single mother.
But anakupenda.
Wewe ulipokuwa mpuzi wewe. Wewe ulipokuwa mjinga. Sasa hii ndio ilikuwa ni raha yako kwamba uje unikosanishe mimi na mpenzi wangu.
Si raha yangu, amejua ukweli yenye hajakuwa akijua.
Wewe unajua malengo yangu na yake ilikuwa ni malengo gani?
Amejua ukweli. Wewe ni cheater bro, si ndio?
Unajua malengo yangu na yake huyu?
Wewe ni cheater, si ndio bro? Usidanganye.
Ni chila, yeah.
Usitake kutaka kunishika mashati bro, nikikwambia ukweli. Nimekuja kuambia tu juu ukweli, mwambie yenyewe.
Sasa kwa nini unicheat? Kwa nini? Kwa nini unipatie hopes, unipromise vitu vingi alafu hakuna hata moja umetimiza, bado hujatimiza, alafu tena itokee tu siku nikute tu wanicheat tena mwanamke ambaye simjui. Alafu mimi umenisave joy, love. Yeye umemsave na majina mazuri na emojis.
Kwani hivi nikuulizeje? Unajua mimi nakushangaa sana wewe Moha. Yaani nakushangaa sikuelewi kabisa. Hebu angalia hichi kidole. Wewe unaona nini hapa? Hii nini? Hii unaona tumevaa nini sisi hivi sasa hivi? Hizi unaona nini hizi tumevaa?
Ni pete, lakini sasa
Wewe unafikiria hadi kufikia kwenye hii process unafikiria ni mchezo wewe? Wewe kwanza umeoa wewe.
hata ukiwa na hiyo pete, mimi sijaoa sikatai, lakini
Si unaona ulipokuwa mpuzi? Wewe kwa kazi yako ni kuchukua na makamera yako hapa uje uharibie watu mahusiano yao.
sijaoa, lakini kuweka hiyo pete na kukuwa na mwanamke mwingine ni laana. Bro.
Sikiza nikwambie kitu.
Ulisema yes I do.
Mimi mke wangu nampenda sana.
Mwanaume hata simjui.
Hii hali iliyotokea imejitokea kwa sababu gani? Huyu mwanamke mimi sina haja naye. Japokuwa yeye ni king'ang'anizi lakini sina haja naye mimi. Ni kwa sababu jambo la kwanza wewe unakosa kuelewa.
Kwa nini hujabadilisha jina kwa simu? Kwa nini hujabadilisha jina kwa simu?
Nilikuwa ni kwenye process ya kubadilisha. Huyu mwanamke ameinvest kwenye vitu vyangu vingi. Jaribu kuelewa naye bana.
Vitu gani ambavyo ameinvest ambavyo mimi siwezi?
Mama Ethan, jaribu kuelewa.
Vitu gani ambavyo ameinvest ambavyo mimi siwezi kuinvest?
Wakati wewe tumeachana mimi na wewe ule wakati ule. Mimi nilikuwa sina kitu. Nilikuwa nifanye nini? Kupitia ile kazi yangu niliyokuwa nayo ndio maana imefikia hapa. Mwanamke akanifuata mimi kaniambia yeye nitaka. Na nikiangalia sipo na wewe.
So umekuwa ukilala naye?
Hiyo lazima. Hiyo lazima wanalala.
Sasa hivi wewe umeona message za kwamba nimelala naye. Lakini una shida gani wewe?
Swali tu.
Hiyo ni lazima wanalala pamoja sababu gani? Huwezi Moha una save mwanamke hivyo na hujailala naye. Aje kupatia tunda.
Lazima ukuwe kuna kitu inaendelea.
Unajua unaona mwani nikwambie kitu. Ni heshima tu ya mke wangu. Lakini unaona maji hapo. Sijui kama unaona maji hapo. Ni heshima tu ya mke wangu. Mimi nakwambia kabisa. Ni heshima tu ya mpenzi wangu ndiye naye mimi, mke wangu ninayempenda.
Heshima, ningekuwa na heshima.
Lakini kama sivyo mimi ningekuwa nimekutupa huko zamani sana. Ningekutupa ufe huko ndani.
But mimi hakuna kitu mbaya nimefanya bro. Mimi nimemwambia tu ukweli.
Sasa hayo masuala ya kupekua na simu yamefikia ya nini?
At the end of the day,
Mbona kuharibia watu mahusiano yao?
sitaki unitupe hapo. Ongea na mke wako. Muelezee umekuwa ukifanya nini.
Ujue paka mimi kunitafuta kwenye simu nimetoka kazini mimi. Nimekimbia kazini. Ni ujinga gani unanifanyia sasa hivi?
Moha, nikwambie kitu. Mimi haya mahusiano siyawezi, siwezi. Mimi kitu chenye naogopa ni kuwekwa kidonda cha tumbo cha maisha.
Angalia mama, sikiza, angalia, usifanye hivyo, nisikize, nisikize.
We kwanza mimi si mamako siwezi kuzaa, hebu niache. Mimi si mamako siwezi kuzaa.
Haisifikie huko. Mimi nakupenda sana.
Hey.
Mtoto atateseka, mimi nakupenda.
Mwacha sasa.
Angalia, mimi hata namba yake ukataka, mimi naifuta na kupatia simu.
Nimelea mtoto. Nimelea mtoto peke yangu. Brayden nimemlea peke yangu mpaka amefikisha miaka 3.
Sijakataa, angalia. Jaribu sawa, nimekuelewa.
Sikushindwa.
Lakini mbona una ujinga wewe? Wewe
Sina ujinga, ameniita tu.
Moha, hebu Moha simwambie basi asinishike, atangusha mtoto.
sikiza, angalia. Nisikize, angalia. Nisikize. Unajua mimi nakupenda sana. Nisikize.
Mimi sikupendi.
Nakupenda sana. Huyu mtoto jamani,
Mimi sikupendi. Ilikuwa nakupenda wakati nikiwa pale, nilikuwa nakupenda sana, lakini venye nimeona hiyo message ndio venye nimesikia hata ambavyo ameongea.
jaribu kuelewa, kuwa muelewa nawe. Yaani mambo madogo yanaweza rekebishika haya mambo kama haya.
Moha, I can't. We, hebu niache bwana.
Angalia, jaribu kunielewa. Haya ni mambo madogo yanaweza nisikize mama, angalia mama, nisikize.
Moha, kwani simu
Haya mambo ni madogo, yanaweza ongeleka tafadhali.
Utaangusha mtoto bro, achana tu na yeye. Kama ameamua kwenda tuache tu aende bro. Usikae kurusha at the end of the day. Usichezane. Naona uko na pete hapo hivi at the end of the day. Ungempea tu heshima yake.
Wewe nimekwambia usiniongeleshe.
Umpatie heshima yake.
Tufanyane heshima, usiniongeleshe, unijui sikujui.
Najua lakini ungempatia tu heshima.
Si kama unanielewa. Uko kama kwenye umetoka umempata wapumbavu, mimi si mpumbavu. Nitakushainia sasa hivi, nitakuchenjia sasa hivi.
Nitakushainia pia, niko na team.
Usiniletee ujinga. Sijui kama tuelewa, usiniletee ujinga.
Niko na team pia.
Hiyo kama unaniletea unakuja kuniharibia mahusiano yangu hapa.
Niko na
Sasa unajua nataka kumtoa yule mwanamke. Unajua nimegharamika kiasi gani mpaka kumpata yule mwanamke.
Wewe unajua maneno niliyatoa mimi mpaka kumpata yule mwanamke.
Lakini unachovya nje bro. Unakulana nje.
Sasa yanakuhusu?
Kulana nje.
Wewe yanakuhusu wewe?
Yananihusu. Ndio maana niko hapa.
Tena bwana mimi mwanzo cheki, toa hii kamera yako hapa, msindike makamera. Washezi mimi. Ondoa ile kamera yako hapa, mshenzi. Wewe unaniletea hapa kijinga jinga. Leo nimekwambia acha kunirekodi tutakosana wewe. Usilete ujinga mimi. Mambo gani unaniletea? Na mimi nakwambia una bahati yako, mimi nilikuwa nikuonjesha ya maji mshenzi. Busi sana. Ya ujinga mimi.
Na sina shida hata na wewe.
Na nimekwambia usiniletee upuzi. Na hapa sitaki kukuona, mimi nakwambia.
Kama ulimcheza ulimcheza. Kuna haja gani uanze kupiga piga makelele?
Sasa mambo gani kufaidisha watu sasa hivi? Mambo gani kufaidisha watu?
Ni hakuna mtu nimefaidisha mtu.
Nakwambia usinisogelee.
But ulimcheza, si ndio?
Nakwambia usinisogelee.
Ulimcheza kumcheza.
Sasa ni vitu vimetokea ni vya bahati mbaya, ina haja gani mpaka uje hapa ulete makamera yale uniletee aibu mimi?
Ulimcheza.
Wewe unafikiria familia inanichukuliaje sasa hivi?
But ulimcheza ama kumcheza? Ulimcheza ama kumcheza?
Mimi mpaka kuona ule kuvishana pete ni kwamba familia zimejua kwamba mimi naye tuko na mahusiano.
Na si urudi muombe msamaha. Mwanaume anafanyanga aje?
Sasa mimi nikakata kuomba msamaha waniambia niachane naye. Wewe inakuhusu nini?
Rudi muombe msamaha. Seme pole.
Wewe usiniletee upuuzi mimi nakwambia. Mama nisikize. Angalia, nisikize. Nakwambia achana na mimi.
Sawa.
Achana na mimi tafadhali. Kaa mbali na mimi.
Joy.
Mwache aende.
So utafanya aje?
Ai. Mpaka nitulize akili yangu.
Hmm?
Mpaka nitulize akili yangu.
Ulikuwa unajua kitu kama hiyo ita happen?
Nilikuwa sijui.
Mhm.
Wewe nimechoka.
Utafanya nini?
Wewe Moha nimechoka. Tatu ungeniacha.
Mapenzi ilikukataa.
Ai, mapenzi ilinikataa. Yani mimi by the way unajua nilikuwa nikiambiwa mimi nina damu ya kunguni. Nina damu ya kunguni kweli.
Mhm. Una feel like uko na damu damu kunguni
We. Niko na damu ya kunguni. Damu ya kunuka. We, yani sijaifikiria kama kuna siku itatokea nipate mtu nimpende alafu na yeye aje heartbreak. Sawa, sijamkuta kitandani kwenye simu.
kwenye simu. Najua ingekuwa kitandani.
Sijui ingekuwa hata nimekufa.
Take your time, sikia poa, nitafute tafadhali.
Wallahi. By the way, Moha unajua mimi nampenda.
Sawa, mtafute tu, ongea naye. Sawa, kama inaweza.
By the way, sijafika mbali.
Hajafika mbali.
Simuite.